Tunawadharau kwenye familia. Kuna watu hatuwapi nafasi, lakini ndio malango yetu ya kuvuka mahali tulipo kwenda mahali pengine. Ndio maana jifunze kumheshimu kila mtu, wala usimdharau, sababu hujui Mungu amemleta kwa ajili ya wakati upi. Kwenye familia yenu umewahi kuangalia wanaobeba familia ni watu wa namna gani? Wanaolisha familia ni watu ambao hawakutegemewa. Wanaotunza familia ni watu ambao hawakutegemewa. Anaweza akasomeshwa mtu kwenye familia akawa na elimu nzuri, lakini ikifika kwenye majukumu yanayohusu hiyo familia asishiriki kabisa, akashiriki mtu mwingine ambaye hakuna mtu alikuwa anamtegemea wala hakuna mtu aliyekuwa anampa nafasi. Ndio maana unaweza ukawa na mzigo wewe ambao hata wengine hawana juu ya familia. Kuna namna unajisikia, wengine hata ukiwalazimisha wajisikia wajisikii, hata ukiwaambia juu ya namna unavyojisikia wanakushangaa, unapata shida gani? Haya ndio maisha yetu, huu ndio mfumo wetu. Lakini wewe ndio Yusufu wa hilo lango. Kuna vitu utajisikia ukiona adui anapiga kelele kwenye lango, kuna hasira inakuja huku ndani. Kama ni